Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mbona jikubwa?
Alwatan handsome boy, naona kwa mtaalamu wa kutoa misaada. Naomba nikwambie kitu kimoja, wema wako ipo siku utakutumbukia nyongo. Sisi wenyeji hapa eti ndo tumekuwa chini, alafu wewe ndo unatukalia juu. Simaanishi kukutisha, lakini ipo siku utanikumbuka.
Kwa hiyo wewe hupendezewi na huu wema ninaofanya mimi? Mimi nafanya mazuri haya kwa sababu ya Allah. Nyinyi mna njama munifanye mimi mabaya kwa sababu ya wema wangu ninaofanya. Insha Allah hakuna lolote ambalo mtalifanya kwa ajili yangu ikiwa Mwenyezi Mungu hatotaka. Na Allah ndo ninayemtegemea, yeye ndo ananilinda na mambo yote ambayo wewe utataka kunifanyia.
Sikuja hapa kuongea maneno mengi kabisa. Kama uongo, subiria.
Jamani, audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya, rejeeni kwa Mola wenu ikiwa nafsi zenu kadhiridhia. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sadakallahu lazim. E ndugu yangu we, hivi ulivyonipa hichi kijishilingi alifu angalau kwenda patia chai kwetu, pengine ndo inkuwa sababu ya yule adui kuonyesha uadui wake kutuchawia kwa kijipesa hichi. Ila amini katu, kwenye ulimwengu huu tunaoishi, wema wote unaofanya hapa duniani yule auona, na pia chochote kinachotokezea kibaya kwako, kuwa na subira, kuwa na ustahamilivu, halafu pia kuwa na konde la moyo la ujasiri kama mwanaume. Usikurupuke kusikia maneno ya watu mabaya. Kubwa zaidi, kama watu wa msaada utowe, kama wewe wasaidia watu usaidie. Hakuna chochote kitakachotokezea kibaya. Hayo ndio mie maneno yangu.